Najua haya majani sio mageni kwako. Kama Dr. Emmanuel nimekuletea haya hapa kwa wewe ambaye unajua una mtu anakudai deni, hutaki akufosi, unataka kumzuia asiendelee kukudai mpaka utakapojisikia wewe kumlipa deni. Iangalie kwa makini. Najua ni wengi sana wanadaiwa na hawapendi kudaiwa. Unahitaji kulipa, lakini kwa muda huo kuna mambo yanakubana. Sasa unahitaji uweze kuzuia mpaka pale utakapohitaji mlipe wewe. Ni haya hapa, iangalie kwa makini sana. Dr. Emmanuel hajawahi kufeli hata siku moja, ila ni wewe tu. Utakachofanya sasa, yakaushe majani haya. Ukishakausha, sio majani haya hapa, haya unayaona kwa makini, iangalie sana. Haya hapa, ukishakausha yaliyokauka, unatumia kujifukiza na udi. Udi ni wa aina yoyote, unajifukiza, unaongelea maneno unayohitaji yawe kwa muda ule ule. Utakuja kunipa mrejesho, utanishukuru sana. Hakikisha una follow account hii, ni uhakika kujifunza vitu vingi sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli, uhakika. Fanya, utanishukuru. Haya hapa, iangalie kwa makini jamani. Nimekwambiaje? Wewe ambaye una mtu anakudai, una mtu anakudai, kukudai kwenyewe anakufosi, afu siku hiyo unakuwa huna, lakini hutaki kelele kelele nyingi, unataka uje umlipe kwa muda unaohitaji wewe. Tumia hii hapa, utakuja kunishukuru. Mimi niko hapa nawafundisha dawa zipo nyingi sana. Hii hapa, unaona, unachofanya ni kujifukiza tu na kunuia yale maneno ambayo unahitaji yatokee kwa yule mtu ambaye anakudai. Umenielewa? Fanya hivyo, utakuja kunishukuru sana. Najua haya majani sio mageni kwako. Kama Dr. Emmanuel nimekuletea haya hapa kwa wewe ambaye unajua una mtu anakudai deni, hutaki akufosi, unataka kumzuia asiendelee kukudai mpaka utakapojisikia wewe kumlipa deni. Iangalie kwa makini. Najua ni wengi sana wanadaiwa na hawapendi kudaiwa. Unahitaji kulipa, lakini kwa muda huo kuna mambo yanakubana. Sasa unahitaji uweze kuzuia mpaka pale utakapohitaji mlipe wewe. Ni haya hapa, iangalie kwa makini sana. Dr. Emmanuel hajawahi kufeli hata siku moja, ila ni wewe tu. Utakachofanya sasa, yakaushe majani haya. Ukishakausha, sio majani haya hapa, haya unayaona kwa makini, iangalie sana. Haya hapa, ukishakausha yaliyokauka, unatumia kujifukiza na udi. Udi ni wa aina yoyote, unajifukiza, unaongelea maneno unayohitaji yawe kwa muda ule ule. Utakuja kunipa mrejesho, utanishukuru sana. Hakikisha una follow account hii, ni uhakika kujifunza vitu vingi sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli, uhakika. Fanya, utanishukuru. Haya hapa, iangalie kwa makini jamani. Nimekwambiaje? Wewe ambaye una mtu anakudai, una mtu anakudai, kukudai kwenyewe anakufosi, afu siku hiyo unakuwa huna, lakini hutaki kelele kelele nyingi, unataka uje umlipe kwa muda unaohitaji wewe. Tumia hii hapa, utakuja kunishukuru. Mimi niko hapa nawafundisha dawa zipo nyingi sana. Hii hapa, unaona, unachofanya ni kujifukiza tu na kunuia yale maneno ambayo unahitaji yatokee kwa yule mtu ambaye anakudai. Umenielewa? Fanya hivyo, utakuja kunishukuru sana.